Gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Watanzania baadhi wameamua kumpa funzo kidogo Zari the Boss Lady kwamba bwana, umepewa ubalozi lakini tunaomba Watanzania utuheshimu sana.
Yep. Na kwa manake wale yale ya kwamba nyie Watanzania si ni vitoto vyenyu havina akili, vitoto vyenu vya kijiji kijiji.
Lakini yeye alisema kwamba jamani, hawa nao watukana sio wote, ni wale ambao wananisema vibaya.
Okay. Inamhusu. Kwa manake lakini watu walikuja wakasema anatafasi sisi watoto wetu, anasema kwamba eti vitoto vyenu vya kijiji kijiji havina confidence.
Hadi watu wakaanza kusema bunge la video ongelea hili swala.
Swala kwa nini anatutukana sisi? Halafu anaanza kusema kwamba sisi ni nini leo hii.
Lakini pia naweza nikasema kwamba unajua Zari the Boss Lady yeye ni kama vile wifi wa taifa, shemeji wa taifa.
Kwa nini wa taifa?
Yaani kwamba yeye si amezaa na Diamond, si ndivyo?
Okay, yeah.
Diamond ni maarufu, ni icon hapa Bongo, au sio?
Okay, yep.
Watu karibia wote wa Tanzania watu wanamfuatilia Mondi, wanampenda Mondi na nini na vitu kama vile.
Kwa wanamjua.
Kwa hiyo Zari the Boss Lady yeye wale wadada ni madada zake Diamond Platnumz.
Okay.
Kwa wifi wa taifa. Kwa hiyo sasa unakuta tabia za mawifi zinajulikana.
Na mashemeji.
Tena hasa wa Kitanzania, yani tabia za mawifi wa Kitanzania zinajulikana.
Zinajulikana. Kwa manake Zari akiwa anachamba, yeye alikuwa anachamba pia na karibia wengi, kwamba wengi wao, hata kama kuna wengine ambao kipindi kile sema kwamba kina Kalima Story na kina Original West. Lakini pia kuna watu wengi ambao kwenye comment ambao wanamtukana. Kwa wale wote akasema kwamba nyie mnanitukana mimi, maisha yangu yako hivi na hivi. Mimi mwisho wa siku niko kwenye ofisi nzuri, baadaye natoka hapa napanda kwenye Bentley naenda kulala gorofani.
Huyu hapa anajiita Pendo Sami amekuja na kumwambia kwamba hongera sana kwa kupata ubalozi Zari the Boss Lady kwenye caption ambayo Zari ameweza kupost video na akitoa shukrani sana kwenda kwa Watanzania kwa kuweza kumwamini na kumpa ubalozi wa hiari.
Yep. Okay.
Huyu hapa sasa kwamba hongera sana kwa kupata ubalozi, ila utuheshimu wa Tanzania tafadhali.
Hilo tu ndo analoliomba.
Mtu akikwambia tafadhali, unajua aga ni hatari.
Kwa anaomba tafadhali naomba niheshimu. Kwa hapo maana yake anakuomba.
Lakini yani kwamba tafadhali naomba uniheshimu. Yani maana yake unajua kabisa kwamba kinachofuata ni kitu kingine.
Baada ya hapo mimi nipaka nikwambia uniheshimu lakini hukutaka kuniheshimu.
Huyu hapa akaja akasema kwamba na yeye pia aanze kwamba na yeye pia okay, maana yake anamwambia Pendo pia, au sio?
Okay.
Kwamba na wewe pia, sasa ameandika na yeye pia aanze kumheshimu ili waheshimiane. Maana yake Watanzania pia inabidi waheshimu ili waheshimiane.
Okay.
Huyu mwingine anasema kwamba akuheshimu wewe kama nani? Kanye West au?
Hatari sana.
Huyu mwingine anasema kwamba unajua kwamba anayemjibu hivyo Mtanzania kwamba unayemjibu hivyo ni Mtanzania mwenzako ujue.
Okay. Kwamba anaheshimu nani?
Manake amekuja kumwambia kwamba akuheshimu wewe kama nani? Sasa hapa akaja akasema unayemjibu hivyo ni Mtanzania mwenzako.
Mtanzania mwenzio. Kwa maana yake inabidi umheshimu kwa sababu yeye sawa umepata ubalozi hongera, lakini tuheshimu kwamba usije ukajikuta sasa unapitiliza hata ukienda kule ukaanza kutuchamba.
Utuheshimu.
Mbona nyie mkushinda kupata ubalozi? Mbona mimi mpaka ni nini? Kwa Watanzania kabla mjielewi.
Huyu hapa akaja akasema kwamba una uhakika gani kama mie ni Mtanzania? Na nipo Tanzania. Pole sana. Zari the Boss Lady, komesha mama. Huyu mwingine akaja akasema kwamba ila mimi kwa kweli nini? Siku kwa nini lakini hapa ameandika sijui manini. Sasa kwamba mkimheshimu atawaheshimu, mkimvunjia heshima atawavunjia heshima. Anasema habari ndo hiyo tena, mkae kwa kutulia.
Kwa maana yake tuheshimiane kifupi. Yeye pia tuheshimu na wao.
Huyu hapa anasema kwamba ulitakiwa usimjibu hivyo ulivyomjibu kama wewe sio Mtanzania. Okay, manake bado anabishana wale ambao amekuja kumwambia kwamba hawakuheshimu wewe kama nani. Sasa yeye anasema kwamba usimjibu hivyo hata kama wewe sio Mtanzania.
Okay. Sio Mtanzania.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba mtu akijiheshimu ndio ataheshimiwa. Anasema sometimes we are going to kwamba we are going too far. Anasema kwamba kuheshimiwa kuheshimiwa unakokutaka wewe ni kujiheshimu pia.
Okay.
Mwingine anasema kwamba wewe tulia, awaheshimu vipi jamani? Na kawazalia watoto wazuri.
Mwacheni Boss Lady, mambo ni fire, Mungu amlinde tu.
Afike mbali.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba hajawakosea Watanzania heshima, bali wale wa Mbeya wanaomkosea heshima pia, ndiyo maana anawachamba.
Anawanyosha. Kwa hiyo inakuwa hao wanaenda moja kwa moja kwamba kama ni kina fulani anamtaja jina, unakuwa mnaongea na watu wanakuja kusupport kwenye comment hapo hapo, cheza na huyo huyo, lakini akisema kishaunganisha Watanzania si
Lakini hajawahi kusema Watanzania.
Ashai kusema bwana, ushasahau ndugu yangu eh? Ashai kusema Nafuatilia sana.
Unaonekana wewe kwa sababu wewe unaonekana wewe umpendi Zari.
Mimi si sema mimi napenda binadamu mwenzangu yeyote. Kwa itakuwa au anacheza tu, anacheza kwenye engo yake kwamba wewe Kalima Story au wewe Juma Lokole, wewe fulani, cheza nao hao. Watu bwana kwambia, kwa sababu kama akiwa anawataki tu mtu mmoja, wasingekuwa wanalalamika watu kwamba mbona Watanzania utuheshimu Watanzania. Yeye anawaheshimu sana, ndio maana hadi amejitolea kwa ajili ya taifa lenu. Anawapenda na pia anawaheshimu Watanzania. Ila mwache kumchokoza.
Mwingine sasa kwamba ndio mwache kumchokoza. Huyu mwingine anasema kwamba sema muheshimiane, yeye ndo anafanyiwa mabaya kuliko anayowafanyia nyie.
Okay. Kwa inabidi kila mtu amheshimu mwenzie.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba walimwengu mna mambo jana, mna mambo sana jamani. Anasema alikukosea lini heshima? Uliwahi hata kukutana naye live kweli? Wakati mwingine hata kunyamaza ni busara tu, ifu hauna kitu cha kuongea.
Okay. Sometimes mtoke unyamaze. Kama unaona kwamba hapa nikiongea nitauponza mdomo wangu, bora tukae kimya, ipite hiyo.
Sasa kwamba nipishe mama, kwani umeumia wapi wewe? Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba kwani nyie mtamkosea, kwamba kwani nyie mtamkosea heshima alafu yeye asiwavunjie heshima? Anasema inabidi wote muheshimiane. Huyu mwingine anasema kwamba muheshimu ili muheshimiwe pia. Au mwingine anasema kwamba msijiheshimu mjiheshimu mtaheshimika, kama walompa nafasi hiyo kwamba hakupayuka kama nyinyi huku. Kwamba angelijua mtu wa kuweza kuleta nuru kwa sekta hiyo. Ana maana gani?
Sijajua kwamba aliyempa nafasi hiyo hakupayuka kama
Kwamba aliyompa nafasi hiyo hukupayuka. Hasa maandiko hukupayuka au ndo hakupayuka? Ndo hukupayuka.
Hakupayuka, sijui.
Maana yake ukisema hukupayuka pia ina maana hukupayuka wewe.
Hukupayuka kama alivyompa.
Wewe mwingine akaja akasema kwamba heshima inabidi iwe kwenu nyote na sio kwake tu. Wanasema ukimheshimu yeye atakuheshimu pia.
Kweli.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.